Want us to open our Bibles at the book of Hebrews 11.
Nitaomba tufungue Biblia zetu Waebrania wa 11,
Hebrews 11, 29 to 30.
Waebrania 11 mstari wa 29 na 30.
I want to read those two verses.
Nitasoma hiyo mistari miwili.
And with God's help, we are going to speak on those two verses.
Mungu akitusaidia ndiyo mistari tutakayoangalia.
The Bible says, by faith, the people passed through the Red Sea as on dry land. But when the Egyptians tried to do so, they were drowned. By faith, the walls of Jericho fell after the people had marched around them for 7 days. May God bless the reading of His word.
Naomba Bwana abariki neno lake tumelisoma.
For those people who were here last Sunday,
Waliokuwaka kanisani Jumapili iliyopita,
I spoke on a subject I called Hold On to Your Dreams.
nilinena somo nililiita shikilia ndoto yako,
And at the tail end of that message,
na nilipokuwa namalizia
I said, recognize God's power.
nilisema kwamba tambua nguvu za Mungu.
I said, when you feel hopeless,
Nikasema unapojisikia hauna matumaini,
ask yourself, how big is my God?
jiulize Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How do you see God?
Unamuona Mungu vipi?
Do you see him as the God of the impossible?
Je, unamuona kama Mungu wa yasiyowezekana?
And it was my prayer then, and my prayer even today, that you see God as a big, mighty, powerful God.
Na ikawa ombi langu na hata leo uone Mungu kama Mungu mkubwa mwenye nguvu.
And this morning, I've come with a message in a question form.
Na leo nina ujumbe ambalo ni swali:
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Mungu wako mkubwa kiasi gani?
And from the start, allow me to give you a folk tales originating from India
Na tukianzia nikusimulia hadithi inayotoka India
that teaches how different perspectives lead to the distinct points of view.
ambayo inatuonyesha mitazamo tofauti inavyoona tofauti.
And the story starts.
Na hadithi inaanza hivi.
Long ago, 6 old men lived in a village in India.
Zamani wazee sita waliishi India.
Each was blind.
Kila mmoja alikuwa kipofu.
The other villagers loved the old men and kept them away from harm.
Wanakijiji walipenda vipofu na wakawazuilia wasiumizwe.
And since the blind men could not see the world for themselves,
Na kwa sababu vipofu hawangejionea ulimwengu,
they had to imagine many of its wonders.
walifikiria maajabu yake.
They listened carefully to the stories to learn
Walisikiza hadithi wajifunze
what they could about life outside the village.
yale ambao wangejua kuhusu maisha nje ya kijiji.
But more importantly, they were curious about elephants.
Lakini ya muhimu walitaka kujua sana kuwahusu ndovu.
They were told that elephants could tramp tree, forest,
Waliambiwa ndovu wangeweza kuangusha miti, wabebe mizigo mizito
carry huge burdens, and frighten young and old with their loud trumpet calls.
na watishie wazee kwa wadogo na sauti zao.
But they also knew that the Raja's daughter
Lakini pia walijua binti ya Raja
rode an elephant when she traveled in her father's kingdom.
alisafiria ndovu akiwa ufalme wa baba yake.
And they asked themselves, would the Raja let his daughter get near such a dangerous creature?
Wakajiuliza, Raja angeruhusu msichana wake abebwe na mnyama hatari hivi?
The old blind men argued day and night about elephants.
Vipofu wakawa na majibizano ya kila siku kuhusu ndovu.
And finally, the villagers got tired of the arguments.
Na wanakijiji wakachoshwa na majibizano yao.
And they arranged for the curious men to visit the place of Raja to learn the truth about elephants.
Na kawapangia watembelee Raja ili wajifunze kuhusu ndovu.
A young boy led a young boy from the village
Na kijana kutoka kwa kijiji
was selected to guide the blind men on their journey.
ndiye alichaguliwa kuwaongoza.
And when they arrived at the place,
Na walipofika kwa Raja,
they were led to the courtyard.
wakapelekwa kwenye ua.
And there stood an elephant.
Na pale kukawa na ndovu.
And the blind man stepped forward to touch the creature.
Na vipofu wakaenda
That was the subject of so many arguments.
Ambaye walijibizana kumuhusu miaka mingi.
The first blind man reached out and touched the side of the huge animal.
Wa kwanza akaguza, akaguza upande wake,
And he said, an elephant is smooth and solid like a wall.
akasema ndovu amenyoroka mkubwa kama ukuta, lazima ana nguvu.
It must be very powerful. And the second blind man put his hand on the elephant's limber trunk.
Naye wa pili akaguza hizi pembe ndogo,
And he announced an elephant is like a giant snake.
na akasema ndovu ni kama nyoka mkubwa.
And the third man felt this elephant pointed tusk.
Na yule mwingine akaguza pembe zingine ndogo, akasema nilikuwa sawa,
And he said, I was right. This creature is as sharp and deadly as a spear.
huyu ndovu ni kama mkuki.
The fourth blind man touched one of the elephant's four legs.
Mwingine akaguza miguu,
And he said, what we have here is an extremely large cow.
akasema tulionayo hapa ni ng'ombe mkubwa.
The fifth blind man felt the elephant's giant ear.
Na yule mwingine akaguza masikio,
And he said, I believe an elephant is like a huge fan,
akasema naamini ndovu ni kama fani kubwa,
or maybe a magic carpet
ama pengine ni kapeti ya maajabu
that can fly over mountains and treetops.
ambayo yaweza paa juu ya milima na miti.
And the sixth blind man gave a tug on the elephant's coarse tail.
Na yule wa sita akaguza mkia,
And he says, why? This is nothing more than a piece of old rope.
akasema hii ni kama kamba mzee, ambao ni hatari.
Dangerous indeed. And from there they started arguing and shouting.
Na toka hapo akaanza kujibizana, mwingine anasema ukuta, mwingine anasema nyoka, mwingine anasema mkuki, mwingine anasema ng'ombe, mwingine anasema mkeka, mwingine anasema kamba.
One was saying a wall, and one was saying a snake, another one was saying a spear, and somebody was saying a cow. One was saying a carpet, and another one was saying a rope. And they are shouting and arguing, reached Raja.
Na hayo majibizano yao ikamfikia Raja,
And Raja came and asked, how can each one of you be certain you are right?
akaja akawauliza, mwezaje jua kila mmoja wenu ako sawa?
And Raja kindly said, each man touched only one part.
Naye Raja akawaambia, nyinyi mmoja wenu aliguza sehemu moja,
Perhaps if you put the parts together,
na pengine kama mtaziweka pamoja
you will see the truth. You will see the truth.
mtauona ukweli.
Hebrews 11. Let us come back to Hebrews 11. The story is gone.
Ukikuja kwa Ibrania 11,
It's an examination like one of these six blind men.
ni uchunguzi kama hawa vipofu sita.
We examine something very big with very limited resources.
Tunaangalia kitu kikubwa na tuna upungufu.
And if I was to ask each one of you
Na kama ningeuliza kila mmoja wenu,
what this one chapter is about,
hii sura inaongea kuhusu nini?
you might give me one of several answers.
Weza nipatie moja baadhi ya majawabu.
Some of you will tell me that the chapter is about the great heroes of faith.
Wengine watasema ni kuhusu mashujaa wa imani,
And it's true that their stories are told there.
na ni ukweli maana wameandikwa.
And some of you will tell me that it's about great events in the Bible.
Wengine ataniambia ni kuhusu matukio makuu kwa Biblia,
And many of those events are recorded in this chapter.
na hayo matukio yameandikwa.
We look at two of them today.
Tutaangalia mawili leo, na wengine
And still others of you, the most spiritual one, tell me that the chapter is about faith.
wa kiroho wataniambia inaongea kuhusu imani,
And the writer begins the chapter by giving us a definition of faith.
na mwandishi anaanza kwa kutueleza imani.
And in Hebrews 11:1, he says,
Na Waibrania 11:1 anasema
the substance of things hoped for,
ni bayana ya mambo yanayotumainiwa,
the evidence of things not seen.
ushahidi wa mambo yasiyoonekana.
And it says in verse 6, without faith it is impossible to please God.
Na anasema mstari wa 6, bila imani ni ngumu kufurahisha Mungu.
But I want to suggest to you today
Lakini ningependa nikupendekezee,
that none of these, not the heroes of faith,
hakuna kati ya hii sio mashujaa wa imani,
the events of faith or the substance of faith,
matukio ya imani ama mambo ya imani
are the main focus of what we must see in this chapter.
ambayo ndiyo kile tupaswa kuona kwenye hii sura,
It is something much larger than any of these.
ni kitu kikubwa zaidi ya hizi.
It is the cause of faith.
Ni barabara ya imani,
It is God Himself.
ni Mungu mwenyewe.
The writer wants us to get an understanding of what God is like.
Mwandishi angependa tuelewe Mungu anakaa vipi, na hiyo ni kazi ngumu
And that's a difficult task. Even more difficult than six blind men
ngumu hata zaidi ya watu vipofu sita wakijaribu kumuelewa ndovu mkubwa.
trying to understand a big elephant. We are not only hampered by the fact that we are at least partially blind,
Atusumbulini kwamba sisi tuko vipofu nusu,
but also by the fact that is invisible.
na kwamba Mungu haonekani,
And the fact that God is much bigger than the biggest elephant
na Mungu ni mkubwa zaidi ile ndovu kubwa haimewahi tembea duniani.
who has ever walked the earth. But God has given us some help
Mungu ametupatia msaada
to enable us to understand him.
atuwezeshe kumwelewa.
And another boy walked to the mommy
Kuna kijana mwingine alitembea kwa mama yake,
and he said, what does God look like?
akauliza mama yake, mami, Mungu anakaa vipi?
This old five-old Tommy,
Kijana wa miaka 5 alipokuwa anakula chai,
as he was taking his breakfast, and Mama said, well, God is a spirit, and we can't see him in the same way that we see people.
mama yake akamjibu, Mungu ni roho, hatuwezi muona vile tunaonaga watu.
That is what the mother started.
Hivyo ndivyo mama alianza.
But the boy said, if we can't see him, how can we know what he's like?
Kijana akasema, kama hatuwezi muona, tuwezaje jua alivyo?
Well, suppose you're blind, suggested to Tommy.
Mama akamwambia, na pengine ungekuwa kipofu
Would you be able to see daddy for instant?
ungeweza kumuona baba yako.
And he shook his head.
Kijana akasema hapana,
But would you know what dad is like?
lakini ungeweza kujua baba yuko vipi.
And he thought for a moment, then vigorous nodded his head.
Kijana akafikiria kidogo, alafu akatingiza kichwa.
You would know what dad is like by the things he says and the things he does.
Utajua baba yuko vipi kwa mambo anayoyasema na anayoyatenda.
And we know what God is like too by the things he says in his word
Tunajua Mungu yuko vipi na yale mambo anasema kwa neno lake na yale anayotutendea.
and the things he does for us. And you know that daddy loves you
Na unajua baba anakupenda,
because he will tell you so and do everything he could do for you.
maana anakuambia na afanye yote atakayokufanyia.
And that is how we know God loves us too.
Vivyo ndio tunajua Mungu anatupenda, anatuambia
He tells us so. And he has given us so much help to have a wonderful life.
na ametupatia msaada wa kuwa na maisha mazuri.
But most of all, he gave us Jesus to take away our sins
Lakini zaidi alitupatia Yesu atuondolee dhambi
and to show us what God is really like.
na atuonyeshe Mungu yuko vipi.
That is why even though we can't see God,
Ndiyo maana hata kama hatumuoni,
we can be very certain what he's like.
twaweza kuwa na hakika anakaa vipi.
When the writer of this chapter tells us about Abraham,
Mwandishi anapotuambia kuhusu Ibrahimu,
his goal is not to get us marvel
lengo lake si la kutushangaza,
about how great a man of faith Abraham was.
inakuhusu imani ya Ibrahimu,
His goal is to get us to see how great a God Abraham worshipped.
lakini anataka kutuonyesha ukuu wa Mungu ambaye Ibrahimu aliabudu.
When we read about Noah building the ark,
Tukisoma kuhusu Nuhu akijenga safina,
he doesn't want us to focus on Noah's carpentry skill.
hataki tuone ujuzi wa ujenzi wa Nuhu,
Rather, he wants us to focus on a God who mercifully rescued mankind through Noah.
lakini anataka tuone Mungu ambaye aliokoa watu kupitia Nuhu.
He wants us to picture, wants us our picture of God
Anataka tuone picha ya Mungu
to get bigger and bigger.
iwe kubwa na izidi kuwa kubwa.
For the bigger our picture of God is,
Maana picha yetu ya Mungu ikiwa kubwa,
the greater our faith in him will become.
ndivyo imani yetu itakuwa kubwa kwake.
As someone has said, faith is based on a person's attitude toward God.
Kuna mtu alisemaga imani iko kwa msingi wa dhana ya mtu kwa Mungu.
If we have a tiny God, we should not trust him.
Ikiwa tuna Mungu mdogo, hatutamtumainia.
The bigger your understanding of God is,
Ukuu wa kuelewa kwako kuhusu Mungu
the easier it is to trust him
ndiyo inakusaidia kumtumainia
when you come to big problems in your life.
wakati unapitia shida kubwa maishani mwako.
And when we look at Israel crossing the Red Sea
Tukiangalia Waisraeli wakivuka bahari ya Shamu
and the fall of the walls of Jericho,
na kuanguka mwanguko wa kuta za Yeriko,
two events that we examine this morning.
matukio mawili tutakayoangalia leo.
Our focus is not to be on the event,
Malengo letu si kuangalia matukio
on the people who are a part of that event.
ama watu waliohusika.
Our focus is to be on God who caused the event.
Lengo letu ni kwa Mungu aliyeyasababisha.
As we look at these events, we must ourselves, what does this event teach us me about God?
Tunapoyaangalia lazima tujiulize, hii inanifunza nini kuhusu Mungu?
So that is what we are going to do this morning.
Hayo ndio tutakayoyafanya.
We are going to look at these two events.
Tutaangalia ya matukio mawili,
Then we are going to see how these events
tutaangalia vile haya matukio
change or reinforce our perception of God's size and character, and therefore
inabadilisha ama kutia nguvu mtazamo wetu wa Mungu.
his worthiness of our trust. Reinforce our perception of God's size
Inatia nguvu mtazamo wetu wa Mungu na tabia,
and character, and therefore his worthiness of our trust.
na pia tunaona anastahili tumtumaini.
Let us look at event number one.
Hebu tuangalie la kwanza.
The crossing of the Red Sea.
Kuvuka bahari ya Shamu
After 10 earth-shattering plagues,
baada ya tauni 10,
the Israelites were now freed from their slavery in Egypt.
Waisraeli wakawa huru toka Misri.
They had begun the journey into a new way of life,
Walikuwa wameanza safari yao ya maisha mapya,
carrying the bones of Joseph
wamebeba mifupa ya Yusufu
as he had instructed several years earlier.
kama alivyokuwa amewashauri miaka kadhaa iliyopita.
They headed out with the excitement, anticipation, and joy.
Wakatoka wakiwa na msisimko na furaha,
But the joy quickly turned to fear.
lakini furaha ikabadilika kuwa uoga.
As they journeyed, they encountered an obstacle,
Waliposafiri walikabiliana na kipingamizi, bahari ya Shamu.
the Red Sea. It was an impenetrable, impossible, insurmountable problem.
Ilikuwa ni shida kuu inayowazidi.
How did they expect to get over 1 million people across the sea?
Walitarajia kuvuka bahari vipi watu milioni 1?
They didn't have much time to worry about this problem
Hawakuwa na wakati wa kutosha kuwa na wasiwasi wa shida,
because they soon see the dust kicked up by an approaching army.
maana nyuma yao waliona vumbi imeinuka ya jeshi linalowafuata.
Pharaoh had quickly realized
Farao alikuwa ameshagundua
the consequences to his nation of no longer having the services of a million slaves.
matukio ya taifa yake kwa wakikosa watumishi milioni 1.
He was coming after them to bring them back or destroy them in the process.
Alikuwa anakuja aidha waangamize ama warudishe.
Have you ever been caught between a rock and a hard place?
Ushawahi jipata mahali pagumu?
The Israelites were caught between the sea and Pharaoh's hard heart.
Waisraeli walikuwa katikati ya bahari ya Shamu na moyo mgumu wa Farao.
From all they could see, they were trapped.
Kwa yote waliona wametegwa.
There was no escape.
Hakukuwa njia ya kutorokea.
At first, the people lost heart.
Kama vile watu walishushika moyo,
They complained against Moses.
wakalalamikia Musa,
They were fearful that they were going to die.
waliogopa watakufa,
Being a slave was better than being dead.
wakaona mtumwa ni bora kuliko kufa.
But Moses responded to them with these words
Musa akawajibu na haya maneno
in Exodus 14:13 to 14.
Kutoka 14:13 hadi 14.
He said, do not be afraid.
Akasema, msiogope,
Stand firm and you will see the deliverance the Lord will bring to you today.
simama wima, utaona ukombozi wa Bwana.
The Egyptians you see today, you will never see again.
Wamisri ambao mnaona leo hautawaona tena,
The Lord will fight for you.
Bwana atawapigania.
You need only to be still.
Unahitaji tu kutulia.
Then God told Moses the next step in the plan.
Mungu akaambia Musa hatua ya pili,
He told him to take his staff
akamwambia chukua fimbo yako
and hold it over the Red Sea.
na uishikilie juu ya bahari ya Shamu.
Then he told Moses that he was going to divide the Red Sea
Akaambia Musa ataigawanya bahari ya Shamu
so that Israel could walk over on dry land.
ili Waisraeli wapite kwenye nchi kavu.
Moses obeyed and God just did just as he promised.
Musa alitii na Mungu akafanya alivyoahidi.
All night long, God sent his wind.
Usiku kucha Mungu akatuma upepo wake,
And that wind not only separated the Red Sea,
na huo upepo si kwamba tuligawanya bahari ya Shamu,
but also dried the ground underneath,
lakini ukaifanya nchi ikawa kavu,
creating a safe passageway for the Israelites.
wakawa na mahali salama ya kuvukia,
And that one took care of one problem.
na hiyo ikashughulikia shida moja.
But there was still the issue of the Egyptian army.
Lakini pia kulikuwa na majeshi ya Wamisri.
So God took the cloud which he had been leading the Israelites
Mungu akachukua wingu ambalo lilikuwa inaongoza Waisraeli,
and moved that cloud behind the Israelites
akaliweka nyuma ya Waisraeli
and in front of Egyptians.
na mbele ya Wamisri.
It became a wall of protection
Ikawa ni kuta wa ulinzi
for the Israelites from their enemies.
wa Waisraeli na shida na adui zao.
On the Egyptian side of the wall, it was dark.
Upande wa Misri kulikuwa kiza,
But on the Israeli side of the wall, it was light.
lakini upande wa Israeli ni mwanga.
Now the Bible doesn't say why God provided light for the Israelites.
Biblia haisemi kwa nini Mungu alipea Waisraeli mwanga,
But I can think of at least two reasons.
lakini naweza fikiria sababu mbili,
One practical and one spiritual.
moja ya utendezi na ingine ya kiroho.
The light made it possible for them to cross the sea at night.
Mwanga uliwawezesha akuvuka bahari usiku
Once the waters was divided, they crossed at night.
baada ya maji kugawanywa.
And I like the other reason.
Napenda sababu ingine, kama ingelikuwa giza
If it had been dark, they would have not been able to see the waters of the sea dividing.
hawangeweza kuona ukuta wa maji, maana kulikuwa na mwanga,
But since it was light, they got to watch the miracle in
Wakaweza kuona muujiza kwa macho.
I doubt that very many of them slept that night
Nafikiria sio wengi walilala usiku hiyo kuangalia huo muujiza.
watching that miracle. Elevated their perception of the bigness of God.
Iliinua mtazamo wao wa Mungu.
They had considered the sea to be big.
Walifikiria bahari ni kubwa,
But now they got to see with their own eyes that God was bigger than the sea.
lakini sasa wanaona na macho yao ya kwamba Mungu ni mkubwa zaidi ya bahari.
God was bigger than their problems.
Mungu ni mkubwa zaidi ya shida yao.
God was bigger than the obstacles that stood in their view.
Mungu ni mkubwa zaidi ya vizuizi.
And just as soon as the water had been divided, the Israelites started their journey across.
Baada ya maji kugawanywa, Waisraeli wakaanza safari yao ya kuvuka.
And the Bible records in Exodus 14:22
Na Biblia inaandika kwa Kutoka 14:22
that there was a wall of water on their left
kwamba kulikuwa na upande wa kushoto kulikuwa na ukuta wa maji,
and a wall of water on their right.
na upande wa kulia kulikuwa na ukuta wa maji.
It would have been an awe-inspiring experience.
Ilikuwa ni tukio la tishio.
The people had no guarantee except God's word that he would not change his mind or forget.
Watu hawakuwa na hakikisho isipokuwa tu neno la Mungu kwamba hatabadilisha mawazo yao yake na hata wasahau mawazo yao na ujuzi wao.
Their minds and their experience told them that the wall of water
Waliambiwa kwamba ukuta wa maji
was going to come crashing down at any moment.
utawaangukia dakika yeyote,
But God's word was enough for them
lakini neno la Mungu liliwatosha kuendelea na safari,
to keep on walking. For the faithful God's word is faithful.
maana neno la Mungu ni aminifu.
When the Israelites had most completed the crossing,
Baada ya Israeli wote washavuka,
God removed the barrier that had kept the Egyptians at bay.
Mungu akatoa kizuizi kilichozuia wa Misri.
They saw for the first time
Wakajionea mara ya kwanza
with stunned eye what was going on.
kwa mshangao yaliyokuwa yanaendelea,
But instead of realizing that they were up against a God who was too big for them,
na badala yao kugundua kwamba walikuwa wanapigana na Mungu mkubwa kuwazidi,
the Egyptians followed the Israelites in the sea.
Wamisri wakafuata Waisraeli kwa maji,
And God brought confusion to them
na Mungu akawaletea kuchanganyikiwa
as they were in the bowels of the sea.
wakiwa katikati ya bahari,
He caused the wheels of their chariots,
akasababisha magurudumu ya magari yao wote 600 kuanguka,
all 600 of them, to fall off so that they could no longer pursue the Israelites.
ili wasiwafuata wa Misri. Waisraeli
Too late they understood the bigness of God.
walielewa kuchelewa ukuu wa Mungu.
And they cried in Exodus 14:25,
Wanalia katika Kutoka 14:25,
let us get away from the Israelites.
hebu tuondokee Waisraeli,
The Lord is fighting for them against Egypt.
Mungu anawapigania.
They began to run back to their side of the sea.
Wakaanza kurudi nyuma,
And once all the Israelites had made it safely to the other side,
na baada ya Israeli kuvuka wote,
God told Moses to hold his staff over the sea once again.
Mungu akaambia Musa ashike mafimbo yake juu ya bahari,
And at this time, the result was the waters came back
na sasa maji yakarudi mahali pao,
into their proper place, killing the entire Egyptian army in the process.
ikiua majeshi yote wa Misri.
And on that day, the Israelites saw that their God was bigger than their enemy,
Siku hiyo Waisraeli wakaona Mungu ni mkubwa zaidi ya adui wao, kubwa zaidi ya shida zao, na mkubwa zaidi ya kila kitu.
bigger than their problems, and bigger than them all. And I want you to listen to the Exodus 14:31.
Hebu sikiza Kutoka 14:31.
And he says, when the Israelites saw the great power the Lord displayed
Anasema wakati Israeli waliona nguvu za Mungu dhidi ya Wamisri,
against the Egyptians, the people feared the Lord and put their trust in him and in Moses his servant.
watu wakamwogopa Bwana, wakaweka tumaini lao kwa Bwana na kwa Musa mtumishi wake.
Their God got a lot bigger
Mungu akawa mkubwa machoni pao,
in their own eyes, and their willingness to put their trust in him got equally as big.
na hiari yao ya kumtumainia ikawa kubwa.
And I've come with a simple message.
Nimekuletea ujumbe rahisi.
When you have a big God, it is easy to put your faith in him.
Ukiwa na Mungu mkubwa ni rahisi kumtumaini.
When you have the perception of God as a big God,
Ukiwa na mtazamo wa Mungu mkubwa
you can put your trust in him.
waweza mtumainia.
Let us come to event number 2.
Hebu tuangalie tukio la pili,
The fall of the walls of Jericho.
mwanguko wa kuta za Yeriko.
40 years
Miaka 40
had passed between verse 29
ilikuwa imepita katikati ya mstari wa 29
and verse 30 of Hebrews 11.
na mstari wa 30 wa Ibrania 11.
40 years.
Miaka 40.
The people of God
Watu wa Mungu
had evidenced very little faith
walikuwa wameonyesha imani kidogo
while they existed out in the wilderness.
Walipokuwa jangwani.
In fact, they had manifested gross unbelief
Jangwani walionyesha kutoamini,
with grumbling, discontent, and idolatry.
wakinung'unika, kutorithika, kuabudu masanamu.
When the Israelites approached Canaan,
Waisraeli walipokaribia Kanaani,
the land that had been promised to Abraham 500 years earlier,
nchi ambayo Ibrahimu aliahidiwa miaka 500 kabla,
Moses sent in 12 spies
Musa akatuma wapelelezi 12
to find out what kind of a land it was and how big the enemy was.
wachunguze nchi ilikuwa kiasi gani na ilikuwa na ukubwa wa kiasi gani.
On their return, they reported that the land was good, but the people were big, huge.
Waliporudi wakasema nchi ni maridadi lakini na watu wakubwa.
They said of themselves that they were like grasshoppers
Wakasema walijiona wao kama udede
in comparison to the inhabitants of the land.
wakijilinganisha na wenye nchi.
Their God had gotten small again.
Mungu wao alishakuwa mdogo tena.
And Moses rebuked the spies,
Musa akawakemea wapelelezi,
not because the report was erroneous,
si kwa sababu ya kuleta ripoti mbaya,
but because of the unbelieving and fearful way in which it was given and received.
lakini kwa sababu ya ile njia ya uoga ya kukosa imani waliopeana nayo.
The people believed the report that the enemy was bigger than their God.
Watu waliamini kwamba adui ni mkubwa zaidi ya Mungu wao,
And they refused to believe God's promise.
na wakakataa kuamini ahadi za Mungu.
So for the next 40 years, they wandered around aimlessly in the wilderness
Miaka 40 wakatembea jangwani
until that entire generation of unbelievers died off.
mpaka hicho kizazi cha watu wasioamini kikafa.
And finally, the day came for the Israelites to approach the land of Canaan a second time.
Alafu sasa siku ikakuja ya kuingia Kanaani mara ya pili.
While in the wilderness, they had seen plenty of reason to trust God.
Wakiwa jangwani walikuwa wameona sababu ya kutosha kutumainia Mungu.
They had seen God provide water out of a rock,
Walikuwa wameona Mungu amewapea maji toka kwa mwamba,
food from the dew of the ground,
chakula toka kwa umande,
and the deliverance from their enemies.
na ukombozi toka kwa adui.
And once again, they faced a body of water as an obstacle,
Sasa wanakutana na kizuizi cha maji tena, mto Yordani.
Jordan River. And once again, God parted the waters
Na mara tena Mungu akayagawanya maji
and allowed them to walk across on a dry ground.
na akawaruhusu wapitie kwenye nchi kavu.
But the Jordan River was not the biggest obstacle this time.
Lakini Jordani haukuwa kizuizi kikubwa wakati huu.
The biggest obstacle was the city of Jericho,
Kizuizi kikubwa ilikuwa ni mji wa Yeriko
just on the other side of Jordan River.
uliokuwa upande mwingine wa Jordani.
From the human perspective, Jericho seemed an impossible obstacle
Ukiangalia kama mwanadamu, Yeriko ilionekana haiwezi penyeka.
to the ragtag multitude of ex-slaves
Kwa huu umati mkubwa wa waliokuwa watumwa
who had been wandering in circles in the wilderness for many years.
wamekuwa kitangatanga jangwani miaka mingi.
Circling Jericho was a huge wall.
Akuzunguruka Yeriko ilikuwa ukuta kazi kubwa.
According to some accounts, the wall was as tall as a 3-story building
Akulingana na maandiko ingine, ukuta ulikuwa mrefu kama ghorofa 3
and thick enough for two chariots to rest side by side on top of it.
na magari mawili yangetembea juu yake.
Was God big enough to handle this problem?
Je, Mungu alikuwa mkubwa wa kushughulikia hii shida?
What kind of a strategy was he going to use this time?
Mungu atatumia mbinu aina gani?
The battle strategy that God gave to Joshua,
Mpangilio wa vita ambao Mungu alipatia Joshua
he gave it to Joshua in Joshua 6, 2 to 5.
katika sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 5,
Then he passed it to the people, and the strategy looked laughable.
akapea watu, na huo mpango ulionekana hauwezi kitu.
The whole army led by the priest
Jeshi kubwa limeongozwa na makuhani,
was to walk around the city in silence once a day for 6 days.
walikuwa zunguke mji wamenyamaza.
Then on the seventh day, they were to walk around seven, seven times.
Alafu siku ya 7 watembee mara 7,
And when they finished the seventh trip around,
na wakimaliza raundi ya 7
they were stop and shout.
walikuwa simama wapaze sauti.
What a plan.
Ili mpango aina gani huu?
But they knew that they had a big God, bigger than the walls of Jericho.
Lakini walijua wana Mungu mkubwa, mkubwa zaidi wa Yeriko.
So the people followed the command, and the walls fell.
Watu wakafuata amri na kuta zikaanguka.
The test of faith is trusting God when all we have are his promises.
Jaribio la imani ni kutumainia Mungu tukiwa tuna ahadi zake.
When the waters are piled high around us and problems and dangers are about to overwhelm us,
Maji yakituinukia, Shida na hatari karibu zitulemee.
This is when faith is tested.
Hapa ndipo imani inajaribiwa,
And that is when the Lord takes special pleasure
na hapo ndipo Mungu anafurahia
in showing us his faithfulness, his love and his power.
kutuonyesha uaminifu wake, upendo wake na nguvu zake.
There's some fact I want to tell you this morning.
Kuna mambo ningependa tujue.
Fact number one, God is big enough to break down walls that separate and builds walls that nothing can penetrate.
Kwanza, Mungu ni mkubwa akuangusha kuta zinazotenga na ainue kuta ambazo haziwezi penyeka.
God builds walls of protection
Mungu anajengaga kuta za ulinzi
that nothing can penetrate.
ambazo hakuna kitu chaweza penya.
When the Israelites were afraid of their enemies,
Waisraeli walipoogopa adui wakiwajia,
after coming them, God put a wall of separation
Mungu akaweka ukuta wa kutenganisha katikati ya wao na Wamisri,
between them and the Egyptians that they could not get through, even though that wall was just a cloud.
hawangeweza kupenya.
And then as they passed through the Red Sea, they had walls of water on either side of them.
Walipovuka bahari Shamu, walikuwa na kuta za maji kando yao.
Nothing could penetrate either wall,
Hakuna kitu kingepenya hii ukuta
even to bring danger to the Israelites.
hata kuleta hatari kwa Israeli.
And God does the same for you and I.
Hivyo ndivyo Mungu anatufanyiaga.
That is what God does for you.
Hayo ndio Mungu hutufanyia.
He puts wall around us that protect us from the dangers that would seek to draw us.
Anatuzingira na kuta zinazotulinda toka kwa hatari ambazo zinaweza tuangamiza.
When Satan and God were having a discussion
Shetani na Mungu alipokuwa anaongea
about the faithfulness of Job,
kuhusu uaminifu wa Ayubu,
Satan made the observation that God had put a hedge of protection around him.
Shetani aliona kitu ya kwamba Mungu alikuwa amemzingira, na hiyo imaanishi kwamba Ayubu hakukabiliana na hatari.
And that does not mean that Job did not face danger. It doesn't mean that he won't face danger either.
Haitamaanisha hatakabiliana na hatari, inamaanisha
But it does mean that whatever that does happen to us, he cannot destroy us.
yanayotutendekea hawezi tuangamiza.
Whatever happens to you cannot destroy you.
Inayokutendekea haiwezi kuangamiza.
God has put a hedge
Mungu ameweka ukuta
around you.
wa kukuzingira, ukuta wa ulinzi unakulinda.
A hedge of protection is up for protecting you. Romans 8:38-39 says, Paul writes and says, I'm persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate you and I, from the love of God in Jesus Christ.
Ukisoma Warumi 8:38 hadi 39, Paulo anasema nimeshawishika ya kwamba wala sio kifo wala maisha, malaika ama tawala ama nguvu, mambo yaliyomo, mambo yajayo, sio kirefu, sio kina, ama kiumbe kingine kitaweza kutenganisha wewe na mimi na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu.
You are protected. You are protected.
Umelindwa, umelindwa, umelindwa.
You are protected. Jesus said, when we come to him in faith,
Yesu alisema tukimjia kwa imani
he places us in the Father's hand.
anatuweka mikononi mwa Baba,
And they are wrapped in the hands of the Father,
na hapo ametushika kwa mikono ya Baba aliye mkubwa zaidi ya wote.
who is greater than all. No one, no demon can get you.
Hakuna yeyote, hakuna pepo ambalo laweza kufikia.
He's the only one
Ni yeye ndio ukuta wa pekee
who can adequately protect you.
ambaye anaweza tulinda.
The citizens of Jericho
Wenyeji wa Jericho
had placed their faith in their wall.
waliweka tumaini lao kwa ukuta wao.
It was unfounded faith.
Ni imani sio na msingi.
Whatever wall you might be trusting to protect you,
Ule ukuta waweza kuwa unaotumainia utakulinda, kazi yako, akaunti yako ya benki, ujuzi wako, jamii yako, haiwezi linganishwa na yote
your job, your bank account, your skills, your family, is nothing comparison to that God has placed around you
na ukuta ambao Mungu amekulinda nao.
if you place your confidence in him.
Ikiwa tumaini lako litakuwa kwa Mungu.
Don't place your faith in a wall that can fall.
Usiweke imani yako kwa ukuta ambao waweza anguka.
God always destroy walls that separate.
Mungu anaangamiza, anaangusha kuta za kutenganisha.
When the Israelites came up against Jericho,
Waisraeli walipokuja kupigana na Jericho,
they were separated from their objective by a seemingly impenetrable wall.
walitenganishwa na ukuta ulionekana haupenyeki,
But God made it fall.
lakini Mungu
And he made it fall in a foolish way.
Na ukaanguka kwa njia ilionekana ya kijinga.
Part of the reason that he did it that way was to destroy the pride of the Canaanites,
Sababu moja ni kuangamiza kiburi ama majivuno ya Wakanaani,
as well as prevent the Israelites from taking pride in their accomplishment.
na pia kuwazuilia Waisraeli wasibebe majivuno kwamba ni wao wametenda.
God delights in slaying men's pride.
Mungu anafurahiaga kuangusha kiburi cha watu.
He makes walls collapse in the most foolish possible way.
Anaangushaga kuta kwa njia inaonekana ya kijinga.
By so doing, he demolished any pride of Israel the Israel might have had.
Akifanya hivyo anaangusha majivuno ya Waisraeli.
They could take absolutely no credit for the victory on that day.
Hawangejisifu kwa ushindi wa siku ile.
At one time, there were walls that separated us from God.
Kulikuwa na ukuta zilizotenganisha na Mungu,
Walls of pride and self-sufficiency.
kuta za majivuno na kujitosheleza,
Walls of greed, selfishness, and stubbornness.
kuta za wivu, uchoyo, kujipenda.
But God, through his Son, Jesus Christ,
Lakini Mungu kumpitia mwanae akavunja, akapenya hizo ukuta,
broke through the walls. He tore them down so that we could have a relationship with him.
akaziangusha tuwe na uhusiano naye.
And then he tore down the walls that separated us
Akaangusha kuta zilizotenganisha toka mmoja na mwingine,
from one another and allowed us to love and accept one another.
na akatusaidia kutuwezesha kupendana.
Ephesians 2:14 says, for he himself is our peace,
Waefeso 2:18 anasema yeye ndiye amani yetu,
who has made both one
ambaye amefanya mmoja kufanya
and broken down the middle wall of separation.
na kuangusha kuta za matengano.
There are things that separate us from the world's perspective.
Kuna mambo yanayotenganisha na mtazamo wa ulimwengu, hatujui kuziangusha.
We have no idea how to break them down. Things like tribalism, class distinction, and age differences.
Mambo kama ya ukabila, utofauti ya miaka na viwango,
But God can break them down.
lakini Mungu anaweza ziangusha.
He does it not with guns and laws, but with love.
Hafanyi kwa bunduki, lakini kwa upendo.
You may be here this morning and you know what you have put, you know that you have put walls around you, around yourself.
Waweza kuwa hapa na umejizingira na kuta,
Walls that separate you from God.
kuta zinazokutenganisha na Mungu,
Or walls that keep you separated from people.
ama kuta zinazokutenganisha na watu.
You have been hurt
Umejeruhiwa,
and you are paining and you don't want to be hurt.
una uchungu na hautaki kujeruhiwa.
So you watch the world pass by from the top of your wall.
Wewe unaangalia ulimwengu kwa juu ya ukuta wako,
You have put a wall around you.
umejizingira,
And you think that nothing can get through your wall.
unafikiria kuna kitu chaweza penya huo ukuta.
God will break that wall.
Mungu ataiangusha.
You will find yourself in a place
Utajipata mahali
where when you need your brother,
ambapo utahitaji ndugu yako, utahitaji dada yako.
you need your sister. God will allow you to go to a place
Mungu atakuruhusu uende mahali ambapo huo ukuta utaanguka.
that wall must come down. Hallelujah.
Hallelujah.
And he wants to bring that wall crashing down.
Mungu angependa kuangusha huo ukuta,
Not that so that he can destroy you,
sio ili si akuangamize,
but so that he can rescue you
lakini ili akuokoe
from that wall that has become your prison.
toka kwa huo ukuta ambao umekuwa gereza lako.
The people of God
Watu wa Mungu
did not have great fighting skills,
hawakuwa na ujuzi wa vita,
but they had a great God,
lakini walikuwa na Mungu mkubwa,
and the walls that came down.
na kuta zikaanguka.
Fact number 2,
Ukweli ingine,
God is big enough
Mungu ni mkubwa,
to not to only be limited by the obedience of his people.
lakini anapewa upungufu na utiifu wa watu wake.
There are many things that limit me.
Kuna mambo mengi yanayonipa upungufu.
I'm limited by my height,
Nina upungufu wa kimo changu,
my experiences, my skills, and my age.
ujuzi wangu ninayoyajua, na hata umri.
And I could go on and on
Na orodha ni ndefu,
because there is no end to the list of things that limit me.
maana hakuna mwisho wa yale mambo ambayo yananipa upungufu.
But God is so big
Lakini Mungu ni mkubwa,
that there is only one thing that limits him.
kwamba ni kitu kimoja tu kinampa upungufu,
And that one thing is the obedience of his people.
na hiyo ni utiifu wa watu wake.
God was big enough to part the Red Sea.
Mungu alikuwa ni mkubwa kugawanya bahari ya Shamu,
But the Israelites
lakini Waisraeli
had to obey him and be willing to cross.
Walazima wangemtii na wawe tayari kuvuka.
Hebrews 11:27 says that they crossed as on dry land.
Waibrania 11:27 inasema walivuka kama nchi kavu.
And this phrase almost seems to be putting doubt
Na hii maneno ni kama inaweka mashaka
on the Exodus account that says they will really did not go over the dry land.
ya mambo ya Kutoka inayosema ni kana kwamba hawakupitia mahali pakavu.
But this particular phrase
Lakini hili neno
is not talking so much about the quality of ground
haiongei kuhusu ubora wa nchi waliokanyaga,
as it's talking about the quality of their faith and the attitude they had.
lakini inaongea kuhusu ubora wa imani na dhana yao.
When they passed through, they were not in a panic wondering if Pharaoh was nipping at their heels or fearing that
Walipopita hawakuwa na wasiwasi kwamba Farao anawafuata
or the water was going to come crashing down at any moment.
ama maji itawaangukia,
Rather, they traveled across calmly,
lakini walivuka na utulivu.
politely, just as they would when crossing any other piece of dry land.
Ni kama wanavukia mahali pengine popote pakavu.
They walked on confidently,
Walitembea na ujasiri,
firm footing with firm hearts.
wakiwa na miguu iliyowima na mioyo iliyowima.
Danger behind danger on both sides.
Hatari nyuma, hatari kando.
They could have had this kind of attitude because they knew that they had a big God and he was fighting for them.
Wangekuwa na dhana aina hii, maana walijua wana Mungu mkubwa na alikuwa anawapigania.
God was big enough to make the walls of Jericho fall.
Mungu alikuwa mkubwa kuangusha kuta za Jericho,
But the Israel had to be willing to obey and march.
lakini Waisraeli walikuwa ilibidi watii.
The real obstacle was not Canaan, but unbelief.
Kizuizi hakikuwa Kanaani, lakini ni kutoamini.
The only difficulty for God was getting his people to go with him.
Ugumu kwa Mungu ilikuwa kufanya watu wake waende na yeye.
It is just belief that makes things happen.
Ni imani inaleta mambo ya sio kuamini tu, ni utiifu
It is not just belief. It is the obedience that faith produces that makes things happen.
ambao inaletwa na imani, inasababisha mambo kutendeka.
The people had to cross the Red Sea
Watu walikuwa wavuke bahari ya Shamu na wazunguke mji,
and they had to march around the city. They had to be persistent and unflinching.
wafuatilize bila kuchoka.
Going halfway through the Red Sea
Akupita nusu bahari ya Shamu
or marching for 5 or 6 days
ama kuzunguka masiku 5 ama 6 haingewapea ushindi.
would have not got them victory. Sometimes
Wakati mwingine
we get tired at the fifth round
tunachokaga raundi ya 5,
and you lose your promise.
unapoteza ahadi yako.
There's a saying which says,
Kuna msemo unasemaga,
when the going gets tough,
safari ikiwa ngumu,
the tough gets going.
gumu ndio uzidi na safari.
After the sixth day,
Yawezekana baada ya siku ya 6
their feet would have been hurting,
miguu yao inawauma
and they could have been tempted to give up.
na wangejaribiwa kukata tamaa.
After all,
Na hata hivyo
they had seen no fruit to their labor,
hawakuwa wameona matunda ya kazi yao,
not even the smallest crack in the city wall.
na hata hakukuwa na mwanya mdogo kwenye ukuta.
But I want to remind you this morning,
Lakini wakumbushe,
God is not limited to doing things a certain way.
Mungu hana upungufu wa kufanya mambo.
Militarily, the 7 days of marching demanded nothing.
Kijeshi, siku 7 za kuzunguka hazikudai kitu,
But psychologically, they demanded a great deal of courage.
lakini kimawazo zilihitaji uwe na ujasiri.
The effort appeared utterly prosperous.
Na hii bidii ilionekana kama haina mazao.
It would have been easier to fight than to have faith.
Ilikuwa zaidi bora kupigana badala ya kuwa na imani.
If we fight, we'll at least have a certain respect from the world, even if we lose.
Ikiwa tunapigana tutakuwa na heshima kwa ulimwengu hata kama tutapoteza.
But faith always looks foolish in the eyes of the world.
Lakini imani inaonekana ikijinga machoni pa ulimwengu.
The Israelites marched around the city of Jericho to make the walls fail.
Waisraeli walizunguka Jericho kuangusha ukuta.
And I want to tell you this morning, God is only limited by our faith and obedience.
Niwaambie hivi, Mungu anawekewa mipaka na imani yetu na utiifu wetu.
Let it not be said of us,
Isiwahi semekana kwetu
as it was said of the people in Nazareth in Matthew 13:58,
kama ilivyosemekana na watu wa Nazareti Mathayo 13:58,
that Jesus did not witness many things, people did not witness many works
kwamba watu hawakuona kazi nyingi
because of their unbelief.
kwa sababu hawakuamini.
Fact number 3,
Uwe lingine ya tatu,
God is big enough
Mungu ni mkubwa
to have the power to defend his people.
kwamba ana nguvu ya kuwalinda watu wake.
His people.
Watu wake.
Right now, the war is going on in the Middle East.
Sasa hivi kuna vita Mashariki ya Kati.
And I want to tell you, even if the Americans were not there,
Niwaambie, hata kama Marekani hawangalikuweko,
Israel could have still won.
Israeli wangeshinda tu.
They could have still won.
Wangeshinda.
They could have still won. God knows how to defend his people.
Mungu anajua kuwapigania watu wake.
The miracle of the Red Sea
Muujiza wa bahari ya Shamu
and that of Jericho
na wa Jericho
was to show the Israelites
ilionyesha Waisraeli
as well as the Canaanites
na Wakanani
how powerful God is.
nguvu za Mungu,
The fact that the Egyptians drowned when they tried to do the exact same thing that Hebrews had just done
kwamba Wamisri walizama walipojaribu kufanya kila Waisraeli walifanya.
says it was not great faith that enabled them to be successful.
Inasema sio imani iliwasaidia,
It was great God.
ni Mungu mkubwa aliwasaidia.
Their faith simply enabled them to keep walking
Imani yao iliwezesha kuendelea na safari
in response to the work that God had already done.
kwa mwitikio wa kazi Mungu alikuwa amewafanyia.
There is a great difference between faith and audacity.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya ujasiri na imani.
The Israel went forward successfully
Waisraeli walipita kwa ushindi,
because God had commanded it and had promised success.
maana Mungu alikuwa ameiamurisha na ameahidi.
God had not made that promise to the Egyptian army.
Hiyo ahadi haikuwapeanwa kwa Wamisri.
They tried and they drowned.
Walijaribu wakazama.
When you choose to go forward
Unapochagua kwenda mbele
into risk situations,
katika hali za hatari,
make sure that it's God's command to you.
hakikisha ni amri ya Mungu.
Make sure you have heard from him
Hakikisha umesikia toka kwa Mungu
and not just your wishful thinking.
na sio matamanio tu yako.
Believing and acting on your belief are not enough.
Akuamini na kutenda kwa imani yako haitoshi.
You have to make sure that your belief
Lazima uhakikishe kwamba imani yako
is based on the word of God.
iko kwa msingi wa neno la Mungu.
It is not enough just to be sincere.
Haitoshi tu kwamba wewe ni wa ukweli.
Both the Egyptians and the Egyptian took the same journey across the Red Sea.
Wamisri na Waisraeli walisafiri safari moja
At same level, both had faith that the wall was secure.
na wakiwa kiwango kimoja kwamba kuta ziko salama,
Yet one group lived and one drowned.
lakini kikundi kimoja kiliishi, kingine kikafa.
What was the difference?
Tofauti ni nini?
One group's faith was based on the promises of God.
Imani ya kikundi kimoja ilikuwa kwa ahadi za Mungu,
The other group's faith was based on presumption.
ingine walijijazia tu.
Don't be presumptuous.
Usiwe tu wa kujiambia mambo.
Don't. Don't. Don't see it's raining heavily.
Usiseme kwa sababu kunanyesha,
Alafu mnasema mimi niko na imani kubwa. Mimi nitaingia kwa hii mvua kwa sababu niko na imani. Utaingia kwa mvua hiyo na utoke na pneumonia, alafu siku hiyo ingine uone nikisema dust to dust. Don't be presumptuous. Don't.
usijijazie mambo.
Don't. Some people have gone underground because of their stupidity.
Kuna watu sasa hivi wamezikwa kwa sababu ya ujinga wao.
Fact number 4.
Ukweli wa nne,
God is big enough
Mungu ni mkubwa
to be true to his promises,
kwamba atatimiza ahadi zake
even when his people are not true to theirs.
hata wakati watu hawatimizi zao.
The same people who by faith passed through the Red Sea
Wale watu wa kwa imani waliovuka bahari ya Shamu
died in the wilderness
walikufa jangwani
because of a lack of faith
kwa sababu hawakuwa na imani
that God could enable them to take the land.
kwamba Mungu angewezesha kuiteka nchi.
In this battle of faith,
Kwenye hii vita vya imani,
one man, Achan, responded outside the realm of faith.
kuna mtu kwa jina Akani aliyeifanya mambo kinyume na imani,
He took some of what was forbidden.
akachukua yaliyokatazwa.
His lack of faith in God
Kukosa imani kwake akwamba atamtwalia
to provide for him caused the defeat of the Israelites in the next battle,
kukasababisha kushindwa kwa Waisraeli kwa vita zilizofuata,
the death of 36 innocent men
kifo cha watu 36 na jamii yake.
and the death of his family. But even though there were people who failed to believe the promises of God
Ingawa kuna watu hawakuamini ahadi za Mungu na kuzitendea kazi,
and act on them, God still fulfilled his promises of the nation of Israel.
Mungu alitimiza ahadi zake kwa taifa la Israeli.
We may fail,
Tuweza anguka,
but God is big enough to forgive and restore.
lakini Mungu ana nguvu ya kuturegesha.
Fact number 5.
Jambo la tano,
God is big enough to remain unchanged even when his people do change.
Mungu ni mkubwa kwamba hatabadilika hata watu wake wakibadilika.
The people who encountered Jericho
Waliokabiliana na Jericho
were a totally different generation
ilikuwa kizazi tofauti
than those who left Egypt and crossed the Red Sea.
na wale waliotoka Misri na wakavuka bahari ya Shamu.
Anyone 220 years old and above.
Yeyote walikuwa na umri wa miaka zaidi ya 20
And they refused, at the refusal to enter Canaan, died in the wilderness.
na walikataa kuingia Kanaani, walikufa jangwani.
The people had changed.
Watu walikuwa wamebadilika.
Would God remain the same?
Je, Mungu atabaki alivyo?
The leadership had changed.
Viongozi zilikuwa zimebadilika.
Moses was dead.
Musa ashakufa, Joshua ndiye kiongozi.
Joshua was now the leader. Would God remain the same?
Je, Mungu atabadilika?
Was he still a big God?
Je, bado yeye ni Mungu mkubwa?
God said to Joshua in Joshua 1:5, as I was with Moses,
Mungu akamwambia Joshua, Joshua 1:5, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe.
I will be with you. I want to ask a question.
Ningependa niulize,
What caused the Red Sea to part?
nini iligawanya bahari ya Shamu?
Was it Moses?
Je, alikuwa ni Musa?
Was it Moses' staff?
Je, ilikuwa ni fimbo ya Musa?
Was it the people?
Walikuwa ni watu?
If everybody gets in the water and start pushing up apart the water all the same at the same time?
Watu kila mmoja aliingia akashika upande wake wa maji wakaanza kusukuma.
Was it the people's faith?
Je, ilikuwa ni imani ya watu?
No.
Hapana.
It was God.
Alikuwa ni Mungu.
What caused the fall of the walls, the fall of the walls of Jericho?
Nini iliangusha kuta za Jericho?
Was it the vibration caused by all these pounding feet on the earth?
Je, ulikuwa ni mtetemeko wa watu milioni 1 wakitembea?
Was it the inhabitants of Jericho leaning against the wall
Ama ni wenyeji wa Jericho waliulalia ukuta
as they watched all these crazy Israelites marching around?
wakiwaangalia Waisraeli wakizunguruka?
Was it the faith of the people
Je, ilikuwa ni imani ya watu
as they exerted their matter-moving extra sensory perception
walipoweka mambo yao, mambo kutembea kwa imani
against the bricks of the wall?
dhidi ya kuta za mawe ya ukuta?
No.
Hapana, ni Mungu.
It was God. What is it that going to cause your wall to fall?
Nini itakayoangusha kuta zako?
The things that stand as obstacles in your way.
Inayosimama kama kizuizi kwako,
The things that seek to destroy you.
yale anajaribu kukuangamiza.
Is it your hard work
Je, ni bidii yako, wasiwasi wako, ama pesa zako?
or your worry or your money? Oh, no. The only thing that can destroy those obstacles
Cha pekee ambacho chaweza angamiza hivyo vizuizi
and maybe even take those obstacles and turn them into pathways
na pengine ibadilishe hizo vizuizi ziwe ni barabara,
is a big God.
ni Mungu mkubwa.
It's God.
Ni Mungu.
It's God.
Ni Mungu.
It's God.
Ni Mungu.
It's God.
Ni Mungu.
Let me zero on to the center of this message.
Hebu niangalie msingi wa ujumbe wa leo.
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Ni mkubwa kiasi gani?
That's a question I want to answer from every. I want an answer from everybody. How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
Is God big enough for your problem?
Je, yeye ni mkubwa zaidi ya shida?
Is he big enough for your future?
Je, yeye ni mkubwa zaidi kwa ajili ya mustakabali wako?
Is he big enough for your pain?
Je, yeye ni mkubwa zaidi ya uchungu wako?
Is he big enough for your fear?
Je, yeye ni mkubwa zaidi ya uoga wako?
Is he big enough for whatever you are facing?
Je, yeye ni mkubwa kwa yote unakabiliana nayo?
Can God handle your marital problem?
Je, Mungu anaweza shughulikia shida zako za ndoa?
Yes, he can.
Anaweza.
He can.
Anaweza.
Can God handle your financial reversal?
Je, Mungu anaweza badilisha hali yako ya pesa?
Yes, he can.
Ndiyo, anaweza.
Can God handle your complicated health issues?
Mungu anaweza badilisha hali yako ya afya?
Yes, he can.
Anaweza.
Can God take care of your worries?
Je, Mungu anaweza kumalizia wasiwasi?
Yes, he can.
Anaweza.
Can God reverse your loss?
Je, Mungu anaweza badilisha hasara?
Your loss?
Kupoteza kwako?
Yes, he can.
Anaweza.
Can God revive your business?
Je, Mungu anaweza fufua biashara?
Yes, he can.
Mungu anaweza.
He can. Can God restore that broken relationship?
Mungu anaweza regesha uhusiano uliovunjika?
Yes, God can.
Mungu anaweza.
Can God restore to you the joy of salvation?
Je, Mungu anaweza kuregeshea furaha ya wokovu?
Yes, God can.
Mungu anaweza.
God can.
Mungu anaweza.
If he's not big enough,
Kama sio mkubwa,
maybe you need to trade him
pengine wapaswa kumbadilishana na Mungu wa Biblia.
for the God of the Bible. God can.
Mungu anaweza.
God can change your situation.
Mungu anaweza badilisha hali yako.
God can change your circumstances.
Mungu anaweza kubadilishia mazingira yako.
How big is your God?
Mungu wako mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Mungu wako mkubwa kiasi gani?
Can God change that young man you are crying day and night?
Je, Mungu anaweza badilisha kijana unayemlilia usiku mchana?
Yes, God can.
Mungu anaweza.
Can God change that man
Mungu anaweza badilisha mwanaume
who makes you cry day and night?
anayekufanya ulie kila siku?
Yes, he can.
Mungu anaweza.
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
Imagine God has written a letter to you.
Hebu kuwa na mawazo kwamba Mungu amekuandikia barua.
And it goes something like this.
Anakuandikia hivi:
Good afternoon.
Habari za jioni.
I'm God.
Mimi ni Mungu.
Today, I'll be handling all of your problems.
Shida zako zote mimi nazishughulikia leo.
Please remember
Na usisahau
that I do not need your help, just your obedience.
Sihitaji msaada wako, nahitaji utiifu wako.
If the devil happens to deliver a situation to you
Ikiwa shetani atakuletea hali
that you cannot handle,
ambayo huwezani nayo,
do not attempt to resolve it.
usijijaribie kuisuluhisha.
Kindly put it in the what I call SFGRD.
Hebu iweke kwa ile naita SFGRD.
Something for Jesus to do box.
Kisanduku cha mambo yale Yesu atafanya.
It will be addressed to me. It will be addressed in my time, not yours.
Itashughulikiwa wakati wangu, sio wakati wako.
And listen, this is the letter from God to you.
Na hii ni barua ya Mungu kwako.
Once the matter is Placed in the box,
Hilo jambo likiwekwa kwenye hiyo kisanduku,
do not hold on to it or attempt to remove it.
usishikilie ama ujaribu kuitoa.
Holding on or removal
Kuitoa ama kuishikilia
will delay the resolution of your problem.
itakawisha suluhisho la shida yako.
If it's a situation that you think you are capable of handling,
Kama ni hali ambayo unaona unawezana nayo,
please consult me in prayer to be sure that that's the proper assumption.
uniulize kwa maombi uweze kuwa na hakika kwamba uko sawa.
Because I do not sleep
Maana silali, sisinzii,
or slumber, there is no need for you to lose any sleep.
hakuna haja yako kutolala.
Rest, my child.
Tulia mtoto wangu.
If you need to contact me,
Kama ungependa kuwasiliana nami,
I'm only a prayer away.
omba tu.
As a letter from God to you.
Waraka wa Mungu kwako.
As a letter from God to you.
Waraka wa Mungu kwako.
Once you put in the box,
Ukiweka kwa kisanduku,
don't try to remove it.
Usijaribu kuitoa.
Sometimes we take a problem to God and tunamwambia Mungu, ngoja, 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 nilisahau. Unaibeba. Unaibeba, unarudi naye. And he says, don't lose sleep. Don't lose sleep.
Asema usilale, usikose kulala.
Because he's the one who neither sleeps nor slumbers.
Maana yeye ndiye halalagi na hasinzii.
That is your God.
Huyo ndiye Mungu wako.
Your God does not sleep.
Mungu wako halalagi, hasinzii.
He does not slumber. That's the nature of your God.
Huyo ndio Mungu wako.
And on top that, he doesn't sleep. He's also a big God. He knows how to handle your problems.
Anajua kushughulikia shida zako.
He knows how big is your God.
Anajua Mungu wako ni mkubwa kiasi gani.
I want you to put your trust in God.
Nataka kukuomba uweke tumaini lako kwa Mungu.
He says, Psalms 121 verse 1 to 2 says,
Anasema Zaburi 121,
I lift up my eyes to the hills.
Nainua macho yangu milimani.
Where does my help come from?
Msaada wangu natoka wapi?
My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth.
Msaada wangu watoka kwa Bwana Aliyeziumba mbingu na nchi.
That's where your help comes from.
Hapo ndipo msaada wako unatoka.
Love your big God.
Penda Mungu wako mkubwa.
Put your faith in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
And he will part the waters.
Na yeye atakugawanyishia bahari.
And break the dry walls.
Angusha ukuta.
Just be quiet.
Tulia tu.
And do what he says.
Fanya anayoyasema.
Your God, how big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?